Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai. Vile vile ni jana tu nimepata tuzo ya amani niliyokabidhiwa na mwenyekiti wa Jamaat Jumuiya ya Amani Tanzania inayoongozwa na mwenyekiti wake Alhadi. Kwa hiyo nilivyoambiwa hapa kuna wanahabari, nikaona basi nije na mimi nizidi kuizungumzia amani. Kwa mfano, ninyi wanahabari wote mmeona wiki mbili zilizopita na karibia wiki ya pili, Gaza. Gaza, ule mji huko Jerusalem na Palestine, wale amani imechafuka pale zaidi ya miaka dahari, na imefikia watu wengi wameuawa zaidi ya 40,000, na watu walichukuliwa mateka. Wanaisraeli walichukuliwa mateka na Palestina, Palestina wakachukuliwa mateka na wana wa Israeli. Unamkuta familia nzima imeondoka, amebaki mtoto mdogo na ameangukiwa na nyumba, mpaka dunia ikafikiria ikaona hiki kinachofanyika hapa sicho, mpaka wamefika makubaliano ya kukabidhiana wafungwa. Nilikuwa naangalia katika taarifa za habari, kuna vijana walichukuliwa na Israeli wa kijana wa Palestina miaka 20. Amani imetoweka zaidi ya miaka 20. Familia inajua labda ndugu yao amefariki, lakini baada ya kumuona hawakuamini. Anatoka kijana anakuja kuangalia familia, anauliza, anaambia huyu dada yako, huyu kaka yako, walikuwepo wengine 6 wamekufa, babu yako, mama yako, wote wameondoka duniani. Kwa nini nimeleta mfano huu? Tunataka hii nchi yetu isiingie huko, kwa sababu hivi vitu vikikosekana, sisi wote tutakuwa responsible siku ya Kiyama. Tutakwenda kumwambia Allah, kwa nini amani hatukuiweka mpaka watu wameshindwa kufanya ibada? Kwa sababu amani inapoondoka katika mji, kitongoji au kijiji au taifa, watu hawatoweza kumjua Mungu wao aliyewaumba. Na kuna binadamu wengine wameumbwa duniani kwa ajili ya kumwabudu Allah, yani hofu yake yeye kupambazuke, aongee na Mola wake. Sasa amani ikitoweka katika nchi yetu, maana yake nyinyi waandishi wa habari, sisi watu wa dini, sijui nani, tutakuwa responsible. Maana yake nini? Tutahusika kujibu. Na amani ni ibada. Amani ni ibada. Mitume wote wa Mwenyezi Mungu waliyekuja wameitangaza amani. Musa ametangaza amani, Ibrahim katangaza amani, Nuhu katangaza amani, Nabii Muhammad katangaza amani, Isa katangaza amani. Yesu anasema amani yangu nawapa, nitoavyo mimi sio atoavyo Baba. Muhammad anasema asalamu alaikum. Yani kila siku, kila siku asalamu alaikum, we watu wa amani. Kwa hiyo amani ni tunu kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetupa sisi kupitia mitume wake. Kwa hiyo ukimwona mtu anavunja amani, maana yake amempinga Mola wake. Kwa hiyo baada ya kusikia kwamba hapa kutakuwa na ninyi waandishi wa habari, kwa hiyo amenialika kijana wangu Firdaus kuja kuiongelea amani. Amani ni kitu muhimu sana. Amani ikikosekana, hivyo vikamera vyenu hivi saizi hamwezi kushuti, hamwezi. Mnashuti hivi na nini, mnamshuti IPM, sijui mnamshuti Mazinge, sijui nini, mnapata viewers na nini, mnapata 9.
Kwa sababu amani ipo. Bila amani, vijana msikilizeni, bila amani wallahi tena hatuwezi, haiwezi kuwepo amani.
Hakika, hakika.
Kwa hiyo nikuombeni nyinyi waandishi wa habari, ili jambo lipelekeni sana, lizungumzieni sana. Mwenyekiti wa CCM ameongea na yeye hapa, na yeye vile vile anataka amani. Hebu fikiria, mwenyekiti wa CCM anajua amani ikikosekana hatakuwa mwenyekiti huyu wa CCM. Wewe utakuwa mwenyekiti wa CCM wakati umekufa. Kwa hiyo anaitetea amani ili abaki, azidi kubaki kwenye kiti wa CCM wilaya ya Mkuranga. Ameongea maneno mazuri sana. Na Yesu alikuwa akiwakuta wanafunzi wake, ukisoma Yohana 20:17. Hii hata IPM anaijua hii. Anaambia amani iwe kwenu. Manake muwe watu wa amani, muwe watu wa salama. Maamkizi yote ya mitume yote Mkumba, Maamkizi yote mitume wote duniani, hakuna mtume aliyekuja akamkia mambo sijui vipi, sijui nini, wote ilikuwa shalom, aman, assalamu alaikum.
Na naam, assalam.
Shalom maana yake amani iwe kwenu. Kwa hiyo tunataka kukutumeni nyinyi waandishi wa habari, hizi haya mawaidha haya msiatie tena vitu vingine, yapelekeni hivi vyalivyo. Ukimwona kijana amehamasika kutaka kuvunja amani, mwambie Gaza ushasikia? Umeshasikia Gaza? Kuna watoto wamekufa hawajui wazazi wao.
Allah.
Kuna wadada ameolewa, anaolewa leo hajafanywa lolote na mume wake. Unakuja napigwa mzinga, nyumba inaanguka, wote wanakufa, kaoa alafu hajafanya lolote. Kwa hiyo amani ni kitu muhimu, yani amani kinasababisha wewe ufanye lolote unavyotaka.
Hajafaidi ndoa yani.
Maana yake ndoa hajafaidi, katoa mahari kabla hajafanya lolote, kwa ukosefu wa amani amekufa.
Ah,
Amani ni kitu muhimu sana kama alivyosema ndugu yangu Mkumba. Kwa hiyo mimi nataka nikuombeni. Vile vile mwenyekiti akatangaza kwamba
Tarehe 20.
tarehe 20 kutakuwa na mgeni rasmi, mgombea wa CCM. Basi litangazeni ili watu waje wengi wasikie sera kutoka kwa bi mkubwa. Alafu akatangaza vile vile katika wilaya hii ya Mkuranga kwamba kuna mgombea Bwana Abdalla Ulega. Mimi ni rafiki yangu mashallah. Mimi katika mawaziri wote nikipiga simu kusalimia tu salamu alaikum, akiangalia simu Ustaz Mazinge, wa alaikum salam Sheikh, unasemaje?
Inshallah.
Naambia sisemi kitu. Lakini kuna mawaziri wengine ukipiga simu hapokei.
unajua
Allahu akbar.
Haki ya Mungu hapatikana, najua huyu kapiga simu huyu njaa, kumbe ni kutoleana salamu tu.
anataka tisa, anataka tisa.
Ukimwona mtu anachanganyikana na watu
Maulidi zote.
kwenye maulidi mara hivi haringi na nini, mtu kama huyo unamuonaje huyu? Kama vile Yesu na mtume walikuwa wakija. Yesu mtume alikuwa na maswahaba, Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Siku moja akakaa na wanafunzi wake, jamaa mmoja sijui naye kavunja amani, katoa ala, kataka kumkata mwenzie sikio, akamwambia we shika adabu yako, unavunja amani, rudia sikio, rudisha sikio lake. Nyie wengi hapa ni Wakristo, mnajua Yesu anavyopenda amani. Akamwambia unamuondoleaje sikio? Rudisha sikio lake, alafu chukua panga lako weka kwenye ala. Nini ile? Amani. Amani ni kitu muhimu sana. Naombeni waandishi wa habari ili msitizie sana. Wallahi wa billahi, amani ni kitu muhimu sana. Na mimi nataka nikuombeeni dua na nyinyi. Mwenyezi Mungu awajalieni haya tunayoyasema haya muyafikishe. Mimi ninachoogopa, mimi ni mtu wa dini, mtangazaji wa dini. Mimi natangaza dini yote kwa Wakristo, Waislamu. Naogopa kwa umri wangu nilikuwa nao, kazi niliyoifanya, alafu amani inakuja kupotea na mimi nipo. Siku kwa Mungu nitamwambia nini?
Kwa hiyo na mimi najitoa vile vile. Ikifika kiama Mungu ataniuliza, che vipi? Naambia waliharibu amani. Mimi nishawaambia kwa kuwa kule na video zitakuwepo, watu wataona hii video hii, hizi video mnazoziona hizi, na malaika wanaandika na wao kuna video zao, na nyinyi vile vile kiama mtaonyeshwa mnavyochukua hivi, kama vile mpira unavyochezwa Ulaya. Huko hapa katika jimbo la Mkuranga filimbi inapigwa Ulaya, hapa unaisikia. Na ndio siku ya kiyama tunaogopa tutamjibu nini Mola wetu amani kituharibikia katika mikononi mwetu sisi mashehe. Bwana tumeacha kusisitiza amani katika nchi yetu. Kwa hiyo nikuombeni waandishi wa habari, chonde chonde tufikishieni hizi taarifa kwa wananchi Wakristo, Waislamu, wenye dini, wasio na dini. Nchi ikivurugika amani haikaliki ndugu zanguni. Nchi ikichukuliwa na jeshi ndugu zanguni, mtaambiwa nyinyi mlale saa 2. Taarifa za habari mtapata wapi? Saa 2 wewe, saa 2 wewe ushalala. Utaenda kwa IPM wewe kumrekodi? Huwezi kwenda. Tunalala muda tunaotaka kwa sababu amani inatawala. Angalia walinzi wa amani usiku wanapita na mabunduki, wanafanya hivi na nini. Wao na wao vile vile wale na wao ikifika kwa Mungu atasema na sisi tulilinda amani, tunaomba Mungu tulipe ujira wetu. Kwa hiyo tunataka kusisitizieni. La mwisho, Shehe amesema kutakuwa na uchaguzi tarehe 29. Hebu watangazieni wananchi wakachague viongozi wanaowataka, kwa sababu kwenye uchaguzi ulazimishi, unaangalia ni nani anayekufaa, si ndio mwenyekiti eh? Nani anakufaa? Na hawa watakayechagua, wakimchagua mtu atakayeleta amani, sisi watu wa dini ndio kwetu ni furaha, kwa sababu tutaingia msikitini, tutaingia kanisani, unaswali husikii bomu, unaswali husikii nini. Sisi tunakuwa na furaha katika mioyo yetu. Kwa hiyo nataka nikuombeni kwa hili mtufikishie, na mimi sina budi kumshukuru kijana wangu hapa Sharifu na Mkumba bwana na mwenyekiti wa CCM wa hapa Mkuranga kuandaa jambo hili, na wakanialika mimi babu. Mimi ndugu zanguni, mimi amani tu. Hivi nyinyi amani ikivurugika sasa mimi nitamhubiria nani sasa?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Nitamhubiria nani? Eti mwenyekiti? Siwezi. Amani inapokuwapo ndio unakuta tunatoa vitu sasa. Mwambieni IPM tunataka arudi alikotoka na nini, tunataka hivi. Waambieni mitume wamekuwa wengi sana, unaona nchi hii kuliko nchi nyingine, unaona
Hasa Mbeya.
mitume wengi wanatoka Mbeya na nini, kwa sababu amani ipo.
Naam,
Bila amani jamani, haya hatuwezi kuyasema, au vipi mwenyekiti?
naam.
Vyombo vya ulinzi na usalama, na kuhusieni na kuhusia nafsi yangu, jambo hili tushirikiane. Malipo yenu nyinyi baada ya kutoka duniani mtayapata, kwa sababu hakuna ibada inaweza kufanywa kama amani hakuna. Na sisi tuko pamoja na nyinyi Waislamu, tutakuombeeni dua, Mwenyezi Mungu awape afya na uzima katika kutekeleza jambo la ulinzi na amani na usalama katika nchi yetu. Mimi nataka nimalizie tu kwa kusema tunafanya dua, na kijana wangu hapa amesema tutakuwa na dua kubwa.
Ndio.
Katika dua hilo basi insha Allah hatuwezi kukutajeni mmoja kwa mmoja, tutataja tu kutokana na majukumu yenu, vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la kujenga taifa, jeshi la ulinzi, usalama, magereza, wote, ili mradi unahusika na katika kulinda amani ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu awaondolee mabalaa, akuondoleeni mitihani, akupeni
Amina,
Amin ya Rabbi.
utajiri wa kiasi ya kwamba hata ukiona kitu kinataka kukuingiza tamaa unaachana nacho, kwa sababu unaangalia baada ya kuondoka hapa unakwenda kukutana na Mola wako.
amina.
Kwa hiyo mimi nataka kumalizia hapa kwa kuitakia amani nchi yetu, kuwatakia viongozi na wale kina dada Wanayesema kama alivyosema ndugu yangu maneno ambayo yako kinyume. Wakubwa kwa kawaida, mkubwa huwa hatukani, sio rahisi tu. Ukiona mtu amekuzidi makamu huwa hatukani. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa akiwaona maswahaba wanatukanana, maswahaba anatukana, huyu anamtukana huyu, Mtume akawa anafurahi, yule anayetukana akanyamaza tu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Matokeo na yule aliyekuwa anatukana akarudisha, Mtume akakasirika, akamwambia Rasulullah, wakati mimi natukana wewe unafurahi, mimi nimekasirika. Asema wakati wewe unatukanwa, yule aliyekuwa anakutukana alikuwa anapata madhambi. Sasa ulivyomrudishia wewe umeharibu neema zako. Kwa hiyo tuombe dua, tuombe dua Mwenyezi Mungu atuongoze, tuombe dua Mwenyezi Mungu awaongozeni na nyinyi waandishi wa habari ambao hamjaoa muoe. Bwana, ambao hamjapata kikubwa na nyinyi mpate kikubwa. Na mimi nakuombeeni dua nyinyi waandishi wa habari, kwa sababu haya mtayopeleka mpeleke hivi hivi, manake msianze tena Mazinge kalikalia jeshi la uji. Manake nakujueni nyinyi, nakujueni nyinyi vichwa vyenu vya habari. Andikeni hivyo hivyo, Mazinge awaombea dua na wanatakia kheri majeshi ya vyombo vya ulinzi na usalama, watimize majukumu yao, kwa sababu hiki walichokipata wamepewa na Mungu, na wanapokifanya vizuri basi Mungu wao anawalipa mema hapa duniani na akhera atakwenda kuwalipa mambo mema. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.